Mkuu huyo wa mkoa wa Morogoro ametoa wito huo wakati akikagua ujenzi wa bweni la wasichana linalojengwa shuleni hapo na shirika la Sawa Wanawake Tanzania kwa ufadhili wa Child Fund Korea, ambalo likikamilika litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 ili kuwapunguzia changamoto za kutembea umbali mrefu. Akizungumzia ujenzi wa bweni hilo, Bi Mwassa amelipongeza shirika la Sawa Wanawake Tanzania kwa kuhakikisha linamkomboa mtoto wa kike katika kupata elimu, huku akiwataka wadau wengine kujitokeza kwa ajili ya kujenga mabweni mengine kutokana na mahitaji yaliyopo shuleni hapo, kauli ambayo imeungwa mkono na mkuu wa wilaya Mvomero Bi Halima Okashi.
Lakini kama mlivyosikia namba hapa, wataingia wasichana 80 tu na shule ina wasichana 498. Hiyo inamaanisha kwamba wasichana 400 bado hawatakuwa na sehemu za kulala. Hivyo basi hiyo nayo ituweke kwenye fikra kwamba tunatakiwa kupambana kama ambavyo huwa tunapambana, tuongeze hizo dahalia ili wasichana wengi zaidi wapate mahali pa kulala, lakini pia na wavulana nao wapate mahali pa kulala. Lazima tukubaliane na ukweli kwamba hata vijana wa kiume wana changamoto mbalimbali, wengine ni wagonjwa, wengine wanatoka mbali sana, na wengine wanatoka kwenye familia zenye uwezo mdogo sana. Kwa hiyo watoto wote ni watoto wetu na wote wanaweza kuwa kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo tunapotakiwa kulinda watoto, tulinde watoto wote wa kike na wa kiume.
Changamoto kubwa ya watoto wetu wa kike kupata mimba za utotoni, lakini kupata tabia mbaya mbalimbali, lakini vile vile kukosa hata nafasi ya kuweza kujisomea ni kubwa sana, kwa sababu ya umbali wa maeneo ambayo wanasoma na kwenda kuishi. Kwa hivyo hichi tunachokifanya leo kujenga bweni hili litatusaidia sana watoto wetu wa kike ambao sasa na wao wataweza kujikwamua na kuweza kusoma wakiwa na amani na utulivu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nichukue fursa hii pia kuendelea kuwasisitiza wadau wengine wajitokeze na wao waweze kuunga mkono juhudi hizi, ikiwa na pamoja pia na kusaidia pia mabweni ya watoto wa kiume.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Dr. Musa Ali Musa amemwagiza mkuu huyo wa wilaya Mvomero kuwaita TEMESA pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji kulikagua jengo hilo kabla halijaanza kutumiwa na wanafunzi.
Sasa nataka tufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, nimemwambia au nimemwagiza mkuu wa wilaya kwamba kabla hili bweni halijafunguliwa amwambie ofisa wa fire
Na TEMESA
na TEMESA waje wakague, halafu watupe na nini na ushauri mwingine wa kiusalama wa nini wa bweni. Lakini la pili, sisi wana bweni sasa, ina maana wana shule, tuone iwezekanavyo kwamba tunaandaa aina fulani ya ulinzi wakati wanafunzi wamefanya nini, wamelala humu ndani.
Akielezea sababu za kujengwa kwa bweni hilo, mwakilishi kutoka shirika la Sawa Tanzania amesema kuwa mwaka 2018 walifanya utafiti katika kata ya Dakawa na kubaini wanafunzi 24 kukatisha masomo yao baada ya kupata ujauzito, huku akisema likikamilika jengo hilo litagharimu zaidi ya shilingi milioni 230, ambapo mkurugenzi wa shirika hilo Bi Helen Mkalangango akiwashukuru pia wakazi wa kata ya Dakawa kwa kujitolea nguvu kazi katika ujenzi huo.
Tulifanya upembuzi wa awali wa eneo ili kubaini changamoto katika malezi kwa makuzi ya watoto, elimu pamoja na ulinzi wa watoto. Changamoto kubwa ambazo zilijitokeza ni mimba za utotoni zilizosababishwa na kutembea umbali mrefu kwenda shuleni, kupangishiwa nyumba ambazo sio salama na umasikini miongoni mwa wanafamilia. Kwa kipindi hicho ilibainika kwamba jumla ya wasichana 26 katika kata ya Dakawa walipata ujauzito na kulazimika kukatisha masomo yao.
Rajab Mokiwa, Abood TV.